Andũ a Muceri mugeni mugarenge. Rais wetu William Samoei Ruto, Profesa, makamu wake Kithure Kindiki na viongozi wote wa serikali na watu wa Muchiri, habari zenyu, habari zenyu, nimokenete. Rais wetu, kwanza tungefurahi sana kwa sababu since in memorial hakuna rais amekanyanga hii location. Hii location inaitwa Kiamathaga, hakuna hata moja amekanyanga. Tumeshukuru sana umekuja leo na umetuletea mambo mzuri. One, ametuletea title deed, si ndio? Second, ametuletea stima mingi na tunajua uko na mambo mingi. Moja tu ningetaka kuomba tafadhali, sisi watu ni wakulima hapa Muchiri, tungetaka kuomba tafadhali, tuko na damu ambayo inaitwa Naro Moru Dam. Tafadhali, wakati wa kiangazi kama wiki tatu imeisha, tulikuwa na shida sana hapa ya maji. Tungetaka tafadhali hapa kwa sababu hapa Mount Kenya kuna a lot of valleys mingi sana and we need a very little money ya kujenga hiyo mitaro just to block the mouth of the valley and na maji inarudi nyuma na tunapata maji wakati wa kiangazi. Tungeomba sana tupatiwe, tujengewe hiyo damu. Ama mngetangata watu wa Muchiri, sisi ni wakulima na hiyo maji inaweza saidia watu kutoka hapa mpaka Matanya mpaka kwenda Laikipia. Thank you very much na Mungu awasaidie, awabariki.
Huyu wewe sasa Gathuku, hakuna kuongea leo. Huyu ni MCA wa Chinga kule Othaya, member of the National Executive Committee. Asante. Kuna watu wengine hapa wamepewa kazi na rais na wanatoka hapa kwetu Nyeri. Commissioner.
Hakuna maneno ya ukora hapo katikati. Ile bei, ile malipo ya kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6. Sasa tumeweka taratibu ya sawasawa, inalipwa baada ya siku 5 kwa cooperative. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, mkilipwa in 5 days, hata na nyinyi mlipe wakulima in 5 days. Wacheni kuweka mambo hapo katikati, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kilimo inalipa wakulima, ndio kila mtu apate mapato, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, ndio Kenya tuwe na utajiri. Watu wa Nyeri, tunaelewana? Mnataka tusimamie hii maneno vizuri ama tunataka siasa na fitina? Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo, tuende mbele. Hapa Nyeri vile vile mimi nimefika kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mbali na mambo ya kahawa, mbali na mambo ya chai, pia tuhakikisha kwamba mazao yetu ya mambo ya maziwa inasimamiwa vizuri, na tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata, asipate chini ya shilingi 50. Na kama kuna kampuni ambazo zinalipa chini ya shilingi 50 kwa mkulima, lazima waziri, na waziri mwenyewe anatoka Nyeri hapa sasa. Si huyu waziri Mutai yuko hapa? Si ndio? Huyu Mutai waziri ndio huyo. Sasa yeye ndiye atapanga hiyo maneno. Saa hizi anasaidia mimi kupanga mambo ya mbolea. Na nimemwambia hii mbolea ifike kila sehemu, iwe katika kila kitui, kila kituo. Tuwe na mbolea ya chai, tuwe na mbolea ya kahawa, tuwe na ya miwa, tuwe na ya mahindi, tuwe na ya ngano na ile mimea ingine yote, kwa sababu tunataka tuzalishe chakula Kenya, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Nyinyi mnajua miaka 2 iliyopita watu walikuwa wanabeba masufuria kwa kichwa kule Nairobi wakizungumzia mambo ya unga, si ndio? Lakini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tumezalisha chakula ya kutosha, watu waliweka sufuria chini, sasa wako kazini, wanaendelea na kibarua. Neguo, tunaelewana? Mnataka tuendelee na kazi ama mnataka tupange namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Nyeri, mimi vile vile naenda kwa soko yenu hapa Naro Moru. Mimi nilisema kwa wakulima, ili tuweze kupata mahali ya kuuza mazao yetu na pia tuweze kuweka biashara katika mazao yetu, lazima tuwe na masoko. Hapa Mount Kenya mimi ninajenga soko 87 mpya. Najenga soko kubwa Othaya, najenga soko kubwa Nyeri Town, tunajenga soko hapa Naro Moru, tunajenga soko Karatina, Tunajenga soko in every big town in this county, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wetu wa sokoni, mama mboga na wale wengine waendelee na kufanya biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kuna watu wengine wananiuliza ati ulikuwa umeenda wapi? Si mimi niko hapa leo. Sasa walikuwa wanataka niende wapi? Si mimi niko area ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze, tunataka tushirikiane, tunataka tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Sikizeni, mimi niliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko, hatutaki tena siasa ya uchuki na ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, huyu waziri Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe, si alikuwa upande ile siku ile ingine tukishindana mambo ya uchaguzi? Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na migawanyiko. Leo Mutahi Kagwe ni waziri katika serikali hii yetu, kwa sababu tunataka tuungane, tuweke umoja ya Wakenya ndio tuweze, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutahi wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wala anasema tuunganishe Kenya, si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Si mnaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. Mnasema tushirikiane, mnasema tuungane. Na sikizeni watu wa Nyeri, mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mlinipatia lazima nirudishe na heshima. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyeri. Tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi naamini Mungu atatujalia, kwa sababu mpango ya kuunganisha Wakenya ni mpango ya Mungu. Kitabu ya Mungu Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. That is what we want to do, and we want to unite our country and go forward together. Watu wa Nyeri tumekubaliana, tutatembea pamoja. Sasa mimi maswali, mimi nimetembea Nyeri hii sio siku moja, sio mwaka moja, miaka mingi. Na mimi sasa nitakuja hapa mpaka mniulize, wewe huna mahali mengine pa kwenda? Si ndio? Kwa sababu bado iko kazi mingi hapa. Iko kazi ya kanisa, iko kazi ya maji, iko kazi ya barabara, iko kazi ya stima, iko kazi ya shule, iko kazi ya hospitali, na hiyo kazi yote mmenipatia uwezo, na hiyo kazi mimi nitafanya. Mimi nataka niwaulize huyu mjumbe, hakuna maneno ya ukora hapo katikati. Ile bei, ile malipo ya kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6. Sasa tumeweka taratibu ya sawasawa, inalipwa baada ya siku 5 kwa cooperative. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, mkilipwa in 5 days, hata na nyinyi mlipe wakulima in 5 days. Wacheni kuweka mambo hapo katikati, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kilimo inalipa wakulima, ndio kila mtu apate mapato, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, ndio Kenya tuwe na utajiri. Watu wa Nyeri tunaelewana? Mnataka tusimamie hii maneno vizuri ama tunataka siasa na fitina? Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo, tuende mbele. Hapa Nyeri vile vile mimi nimefika kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mbali na mambo ya kahawa, mbali na mambo ya chai, pia tuhakikisha kwamba mazao yetu ya mambo ya maziwa inasimamiwa vizuri, na tuhakikishe ya kwamba Mkulima anapata asipate chini ya shilingi 50. Na kama kuna kampuni ambazo zinalipa chini ya shilingi 50 kwa mkulima, lazima waziri, na waziri mwenyewe anatoka Nyeri hapa sasa. Si huyu waziri Mutahi yuko hapa? Si ndio? Huyu Mutahi waziri ndio huyo. Sasa yeye ndiye atapanga hiyo maneno. Saa hizi anasaidia mimi kupanga mambo ya mbolea. Na nimemwambia hii mbolea ifike kila sehemu, iwe katika kila kituo. Tuwe na mbolea ya chai, tuwe na mbolea ya kahawa, tuwe na ya miwa, tuwe na ya mahindi, tuwe na ya ngano na ile mimea ingine yote, kwa sababu tunataka tuzalishe chakula Kenya, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Nyinyi mnajua miaka miwili iliyopita watu walikuwa wanabeba masufuria kwa kichwa kule Nairobi wakizungumzia mambo ya unga, si ndio? Lakini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tumezalisha chakula ya kutosha, watu waliweka sufuria chini, sasa wako kazini, wanaendelea na kibarua. Neguo, tunaelewana? Mnataka tuendelee na kazi ama mnataka tupange namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Nyeri, mimi vile vile naenda kwa soko yenu hapa Naro Moru. Mimi nilisema kwa wakulima, ili tuweze kupata mahali ya kuuza mazao yetu na pia tuweze kuweka biashara katika mazao yetu, lazima tuwe na masoko. Hapa Mount Kenya mimi ninajenga soko 87 mpya. Najenga soko kubwa Othaya, najenga soko kubwa Nyeri Town, tunajenga soko hapa Naro Moru, tunajenga soko Karatina, tunajenga soko in every big town in this county, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wetu wa sokoni, mama mboga na wale wengine waendelee na kufanya biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kuna watu wengine wananiuliza ati ulikuwa umeenda wapi? Si mimi niko hapa leo. Sasa walikuwa wanataka niende wapi? Si mimi niko area ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze, tunataka tushirikiane, tunataka tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Sikizeni, mimi niliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko. Hatutaki tena siasa ya uchuki na ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, huyu waziri Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe, si alikuwa upande ile siku ile ingine tukishindana mambo ya uchaguzi? Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na migawanyiko. Leo Mutahi Kagwe ni waziri katika serikali hii yetu, kwa sababu tunataka tuungane, tuweke umoja ya Wakenya ndio tuweze, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutahi wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya, si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Si mnaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. Mnasema tushirikiane, mnasema tuungane. Nasikizeni watu wa Nyeri, mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mlinipatia lazima nirudishe na heshima. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyeri. Tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi naamini Mungu atatujalia, kwa sababu mpango ya kuunganisha Wakenya ni mpango ya Mungu. Kitabu ya Mungu Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu.
That is what we want to do, and we want to unite our country and go forward together. Watu wa Nyeri tumekubaliana, tutembea pamoja. Sasa mimi swali maswali, mimi nimetembea Nyeri hii sio siku moja, sio mwaka moja, miaka mingi. Na mimi sasa nitakuja hapa mpaka mniulize, wewe huna mahali mengine pa kwenda, si ndio? Kwa sababu bado iko kazi mingi hapa. Iko kazi ya kanisa, iko kazi ya maji, iko kazi ya barabara, iko kazi ya stima, iko kazi ya shule, iko kazi ya hospitali, na hiyo kazi yote mmenipatia uwezo, na hiyo kazi mimi nitafanya. Mimi nataka niwaulize huyu mjumbe.